Vile mnajua tumefika mwaka wa siasa sasa. Siasa zimeanza na vile mnajua serikali ambayo iliyoko sasa wananchi wameikataa. And we are saying the party that will form government come 2027 will be formed by UPA and the presidential candidate is Fred Okengo Matiang'i. Na msilete mchanganyiko. Najua watu wanasema, "Oh, Matiang'i analetwa na Jubilee, analetwa na UPA, analetwa na chama mingi." We are saying Jubilee and many other parties will be part of the people who are forming government. But the party that will field the candidature of Fred Matiang'i will be United Progressive Alliance Party, which is the party you are seeing here. So we have come here today, number one, to review the constitution to be able to accommodate the entire nation. Number two, we have the feelings of the Gen Zs, we have the feelings of women, and all the participants in the political or democratic space. And what we have done today is to align ourselves to the needs of Kenyans. And number one, we have changed our constitution, vipengele fulani ambavyo tunafikiri vinafaa kuongeza the youths into the system, ongeza wamama na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na sasa constitution yetu inaangalia mambo yote. Number two, tumeangalia pia mambo ambayo yanalenga wale ambao wanafanya kazi, mambo ya payslip, watu ambao wamekatwa taxes na wanalia kwa sasa. All those things have been included in our constitution to ensure that we are able to respond to the needs of Kenyans. Nataka kusema hivi, sisi kama wanachama wa UPA tutakuwa na ile slogan ambayo inaenda na vile Wakenya wanataka kusikia na kufanya, na pia rais wetu mtarajiwa ambayo ni Fred Okengo Matiang'i ambaye anachukua serikali 2027, na pia tunaambia yule amesema anaenda kufanya ukulima, Mheshimiwa William Ruto aenda afanye ukulima na atakuwa leader of opposition come 2027, na kuwe tayari tuanze kazi safi ya kuosha Kenya na kuitengeneza ili iwe nchi ambayo kila Mkenya anajivunia.